Kisa cha hivi punde katika kijiji mojawapo kaunti ya Bungoma ambacho hatutakitaja kwa jina ni cha mwanafunzi mmoja kulaghaiwa na mwanaume wa miaka 30 na kisha kulawitiwa akiwa katika harakati za kumtafutia mamake dawa ambaye ameugua kwa miaka 7 sasa baada ya kuhusika katika ajali akiwa kazini.
Nilifanyiwa hiyo unyama na nikajifunza lesson ndani, na ningependa pia mtu yote anasikia story yangu ajifunze pia kutokana na situation yangu.
Katika mahojiano ya moja kwa moja, mwanafunzi huyu anaeleza kisa chake kwa huzuni, huku machozi yakimdondoka, akihoji kuwa haya yalimsibu baada ya kukosa namna ya kupata shilingi 500 za kununua dawa za mamake ambaye alifanyiwa upasuaji wa uti wa mgongo.
I think it was March after nimetoka shule. Nikapata mama alikuwa amezidiwa. Nakumbuka hiyo siku pia my brother pia alikuwa mgonjwa sana. So nikaamua kwenda town kutafuta wenza, nikapata dawa, nikapata rafiki yangu mwenye akaniambia niende kwa anko yake atanisaidia.
Kaunti ya Bungoma imeorodheshwa kama kaunti mojawapo zinazotoa idadi ya juu ya kesi za dhulma za kijinsia, huku wanaharakati wakijitokeza na kueleza kuwa sio tu dhulma kwa wanawake bali wanaume wengi kutoka kaunti ya Bungoma wamepitia madhila haya.
Kufika huko hivyo nikapata huyo alifungua mlango, alikuwa na watch pornographic of the same gender. After that akaamua kunilazimisha, akanipiga piga kidogo ndio ni respond.
Nililia, nikajiuliza na hiyo ilikuwa namna gani, ilianzaje? Akaniambia alikuwa na kijana ambaye alimwambia ako kwa harakati anatafuta, akipata msaidizi ambaye anaweza kumpatia hata shilingi 200 aninunulie dawa na anunuemo chakula ile watakula hiyo siku.
Visa vya ulawiti kaunti ya Bungoma vimeonekana kuongezeka huku kesi tatu zikiwa zimewasilishwa kotini kama anavyodokeza mwanaharakati wa haki za watoto.
Sahii kuna emerging issues kama hii sodomy. Too much of focus. Sisi kama shirika wengi tumefocus so much on culture, mambo ya teenage pregnancy which is still on the increase, lakini tumesahau mambo mengine kama sodomy na boy child, na pia tu mikakati ama mipango katika serikali zetu kuu na serikali ya kaunti pia sijakuwa katika ule mstari wa mbele kuweza kusaidia katika mambo ya kupunguza haya maneno.
Aidha, anairai serikali kuweka sheria kali kwa wahusika ili kulinda maslahi ya wanafunzi.
Kama county government yetu tumeiuliza kwa muda mrefu tuweze kuwa na kitu kama policy ya watoto, kuweza kuongelea mambo na kuwa na programs za kuweza kusaidia watoto at least kuzuia.
I'm still sick. Sometimes nashindwa kutembea, ili affect my testis. Alafu nashindwa kutembea nikianza kuumwa, inabidi nimekaa tu on one place nikae uchi hivyo so that the pain is reduced. And then every time nikiwa emotional, nikikumbuka the incident ama nione kitu tu yoyote mbaya, naanza kuconvulse mpaka niekewe oxygen. Tungekuwa kama wale wengine wenye wanajiweza kimaisha, singewahi happen hivi. So mi niko, I'm brave enough to say that.
Ni mikakati yepi serikali imeweka kuhakikisha wanapiga vita dhulma za kijinsia?
It cannot be stopped by anybody else. It can only be stopped by us. It is a shame that I preside over a county that is leading in gender violence.
And we want that money to be used here in Bungoma to end gender-based violence and female genital mutilation.
Kilichosalia sasa kwa waathiriwa dhulma za kijinsia ni mjalana atakayewakomoa kutoka katika lindi la unyanyasaji, huku wengi wakisalia kuwa na msongo wa kimawazo. Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.